Akitoa
Pepo wachafu kwa jina lako, nasi tukamkataza kwa sababu yeye si mmoja wetu.
Yesu alisemaje? Hebu tusikie hiyo.
39. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna yeyote atendaye miujiza kwa jina langu ambaye baada ya kitambo kidogo aweza kunena lolote baya dhidi yangu.
Barikiwa, barikiwa. Bwana apewe sifa. Maana Yesu alitambua ya kwamba kile kinafanya kazi kwa mioyo ya wanafunzi. Akajua ya kwamba hawa wanasumbuliwa na ni wivu inawasumbua.
Na wivu.
Akawaambia msimkataze tena. Haleluya. Maana hakuna yoyote awezao fanya jambo kwa jina langu alafu yani anichafulie jina kwa muda usiokuwa mrefu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Yaani ninataka kuongea kuhusu roho ya wivu. Roho ya wivu. Roho ya wivu, watu wa Bwana. Haleluya. Amen. Kuna yaweza kuwa tunatembea na Mwagara na tunatembea naye hapa kwa hapa. Kuwe naye na mtu mwingine akuje. Haleluya. Lakini usikuone Joseph anasukuma ule asikaribie nani? Asikaribie kwa mchungaji. Sio kwa maana yule mtu ni mbaya. Kwa sababu kuna roho inayotembea. Watu wa Bwana, tukikubali kuondoa wivu na tuangalie sana roho ya wivu, tutakwenda mbele.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Mbele.
Tutakwenda mbele. Tukiondoa roho ya wivu, kuna mambo tutayafanya sio ya kawaida. Maana roho ya wivu inafunika maendeleo, inazuia maendeleo. Haleluya. Roho ya wivu. Yaani unakuta, unajua kuna hata kuna masehemu hawezi ukajenga nyumba ya mawe. Maana ukijenga nyumba ya mawe, wewe kutoka hapo
Yako imeisha.
hiyo nyota ya kujenga nyumba la mawe litasimwa tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio kitu kingine inasumbua wale watu. Ni roho wako na madhabahu ya wivu.
Ya wivu.
Na madhabahu ya wivu inachangia umasikini. Kwa maana ijapokuwa yule anaokaa na hiyo kitu hamwezi kuwa kukiona kwa mwingine. Na kwa mapenzi ya Mungu ni kile kinachopatikana kwa mtu kiwe na karibu watu wote, kisaidie watu. Ndiposa Kristo aliwaambia na msimuonye na msimkataze. Haleluya. Haya, Mark 10, 10, Mark 10, hapo hapo huko 10. Mark 10. Tuangalie mstari wa 13. 13.
Marko 10 mstari wa 13. Watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, lakini wanafunzi wake wakawakemea.
Oh, Jesus.
Yesu alipoona yaliyokuwa yakitukia, akachukizwa.
Akachukizwa.
Akawaambia wanafunzi wake, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa wale walio kama hawa.
Oh, Bwana asifiwe. Neno nasema ya kwamba ukawa na watu wanapeleka watoto kwa Yesu, lakini wanafunzi wanawakemea, wanawafukuza, wanawaambia ondoeni watoto wenu, huyu Yesu ni wewe,
Ni wetu.
mkitaka kumuona mpitie kwetu. Hebu fikiria, mkitaka kumuona mpitie kwetu, tumpatie ruhusa.
Ruhusa.
Yesu akakasirika sana, akawakemea, akawaambia acheni watoto waje.
Kawakemea.
Kuna ndiposa nikakwambia siku ya leo kuna roho husumbua watu. Tunaelewana? Roho ya wivu, roho ya wivu wakati inayofanya kazi itazuia watu wengi kubarikiwa, itazuia watu wengi kuinuliwa.
Wivu.
Hawa watoto walikuwa wanakwenda kwa Yesu ili wakanenewe baraka, nao hawa hawataki wanenewe baraka, na sio kwa jambo lingine, kwa sababu wanasumbuliwa na madhabahu ya wivu. Watu wa Mungu, ikawa kuna kitu itazuia watu wa Mungu kusimama, na watu wa Mungu kuona mbele na kufanya makubwa ni roho ya wivu. Haleluya. Tukikubali tu kuondoa roho ya wivu, watu wa Bwana, sisi zote tutakuwa matajiri. Tukiondoa roho ya wivu sisi zote, hakuna mtu atalala njaa.
Amen.
Sincerely speaking. Lakini wakati roho ya wivu inayotawala hata katika nchi, hiyo nchi inakuwa masikini. Wakati roho ya wivu inatawala hata familia, hiyo familia inakuwa masikini. Maana mkiona mmoja wenu amepata kazi, mnaanza vi. Haleluya. Mkiona mmoja wenu amebarikiwa na biashara, mnaanza vi. Sio kwa sababu biashara ni mbaya, ni roho.
Wivu.
Watu wa Bwana, ikawa kuna kitu itatusaidia kujikwamua kwenye maisha tunaoishi ni kuondoa roho ya wivu. Unajua leo ukitaka kujua unakaa na mtu aina gani, si unaonanga wakati mwingine unakuta mzee hawezi kukubali mke wake afanye biashara. Sio kwa sababu mke hawezi kufanya biashara kama watu wengine, anaona akifanya biashara atanyang'anywa mke. Sasa ni wivu. Sasa anasumbuka sana. Anasumbuka sana, moyo unasumbuka, anasikia wivu, anaona ya kwamba atanyang'anywa mke.
Ananyang'anywa
Wakati mwingine unaona mke wa mtu akiona mume wake akitembea na dada fulani, anasumbuka sana, anaona ya kwamba kama atanyang'anywa mume.
mume.
Kwa sababu wakati roho ya wivu inayoanza kufanya kazi, kuna mambo mengi yanayosimamisha na yanayozuia isifanyike. Bwana apewe sifa. Lakini wakati mwingine mtu hajiulizi, na leo nikienda kule watu wanaendaga na nakosa kurudi, huyu nazuia asifanye kazi, atakuwa na mimi huko, hataenda na mimi, na kwa maana hatakuwa na mimi huko, na sijui si nimruhusu.
Ruhusu.
Watu wa Bwana, tuombe Mungu sana atusaidie. Haleluya.
Amen.
Bwana besiwa. Ndiposa nimemwambia roho ya wivu wakati inaofanya kazi huzuia hata maendeleo. Amen. Bwana besiwa. Sisi tukiondoa roho ya wivu tutakuwa watu wako mbele sana. Unaona hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wanasumbuliwa na hii madhabahu sana. Na ndiposa hata nafikiri Kristo alikuwa na kazi ngumu sana. Kwa maana anapoleta watu, wanafunzi wanafuku.
Fukuzwa.
Bwana besiwa. Anapoleta watu, wanafunzi, kwa maana hawataki kuona watu wengine karibu na yeye.
Nafukuzwa.
Karibu na yeye. Maana walikuwa wana ile roho inawasumbua. Na ndipo unasikia hapo Yesu akakasirika, akawakemea, akawaambia wacheni watoto waje kwangu. Ikawa huyu mtu anazuia mtoto kukuja kwa mtu na mtu mzima je? Si ni makofi na mateke.
Ah, kabisa.
Sisi unajua ni sincerity. Huyo mtu si ni makofi na mateke.
Ah, kabisa.
Tu karibia tu Yesu. Atakulipa magumi ukiona kimchezea tu na ukiona kama jambo rahisi. Bwana Yesu. Kwa maana ikawa huyu mtu anafukuza watoto. Ina maana ya kwamba akiona mtu mzima sasa huyo ni watainuana.
Ah, ni mangumi na mateke.
Ya, watainuana. Haleluya. Ina maana ya kwamba hata wanafunzi walifanya kazi ya Mungu kuwa ngumu sana. Kazi ingekuwa rahisi, wakaifanya kuwa ngumu kwa sababu ya madhabahu ya wivu.
Gumu. Ya wivu.
Watu wa Bwana, madhabahu ya wivu ikiondolewa popote, mambo itaendelea. Wakati tutakubali kila mmoja wetu tuondoe madhabahu ya wivu, ninamwambia mtu atakuwa anajiangalia na anafurahia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Si umesikia amekuta mtu akihubiri na jina la Yesu, wakamkanya wakamwambia hiyo jina tukikusikia, tukilitaja tena wewe utatujua. Haleluya. Ile kazi alikuwa anafanya, alikuwa anafanya kazi nzuri. Kwa maana walikuwa na madhabahu ya wivu, hawangekubali hiyo jambo ifanyike. Wakaona wazazi wakileta watoto, wakawaambia nyinyi na watoto wenu. Wapendwa, madhabahu ya wivu hata wakati mwingine haina aibu. Watoto na ni wadogo, mtu anafukuza na wanakuja angalau wanenewe baraka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha wanafunzi Walikuwa wanachangia sana huduma ya Yesu kujikokota. Haleluya. Maana kwingi Yesu alikuwa anafanya by, yani anafanya kivyake. Yani anafanya kwa bila kushinda akiwaulisha. Maana anajua hiyo mioyo ya hawa watu.